Tanzania. Tusipozungumza sisi hapa, hii ligi inaenda shimoni. Hii ligi inasababisha ajira za watu zitakufa, midomo yote sisi haitaongea kuhusu masuala ya mpira, basi hali itakuwa tafalani. Lazima tutoke hadharani kwenye media tuzungumze yanayosibu. Mimi ndarudi nyuma tu kidogo, miaka 4 iliyopita kabla Yanga hajakuwa bingwa, kuna kauli ilizungumzwa, sifahamu kauli hiyo. Nyie waandishi wa habari, nyie ni wapelelezi waandishi wa habari, tafuteni hiyo kauli hiyo hapo, ndio mtanielewa mimi hapa kwamba ligi imeishia hapa kwa sababu ilishapandwa mbegu mbaya. Kauli ilikuja, simfahamu kiongozi gani alizungumza, sifahamu, lakini nyinyi mtatashia na nyinyi pale kwamba Yanga na TFF wana ugomvi. Hiyo kauli iliya kusikika, haija kusikika. Waandishi wa habari na nyinyi mlipeleka mic mpaka kwa Karia. Kauli ilizungumzwa, Yanga na TFF wana ugomvi. Wakae Yanga, BMT na TFF wajifungie chumbani wazungumze tofauti za Yanga. Wakati sisi nje tunaoangalia mpira Tanzania hakuna ugomvi. Yanga wanacheza mechi 11 hapa nani? Wa nani? Wa Benjamin Mkapa. Na haijawahi kutokea toka dunia imeumbwa hii. Mechi 11 wa nani Benjamin Mkapa mfululizo. Umeelewa mpaka hapo? Lakini kauli ilikuja, lakini waandishi wa habari mkaminya nani maiki zenu, mkaminya kalamu zenu, kumbe mlikuwa mnasababisha ndio mbegu mbovu ambayo imetokea mpaka sasa. Kauli ile ilikuwa ni sumu katika masuala ya mpira. Baada ya kauli ile nini kilitokea? Baada ya kauli ile kutoka, tunakuta ikatambaa hundi. Hundi sijui kuna si kampuni gani, si imedhamini, sijui. Mimi siwezi kuitaja, sijui, lakini wao wanajijua. Imedhamini ligi. Imedhamini ligi. Wawakilishi wa ile kampuni ni wa viongozi wa 88 FC. Mnajua timu ya 88 FC, mnajua nyi wenyewe. Umeelewa? Wawakilishi. Baada ya kutokea pale, watu wakaanza kupiga piga kelele. Alikuwepo Badra Gonzalez ambaye alikuwa ni CEO wa klabu ya Simba, lakini alipiga kelele na mpaka anatumiwa tiketi ya kwenda kwenye nani Kameruni kwenye mashindano ya African pale. Mkataba unavunjwa saa 12 jioni kama nyewe, yani pateni hivyo vitu hivyo. Umevunjwa mkataba wa kudhamini ile pale. Msimu uliofuata ile kampuni ile ile ikaanza kuingia kugonga nyumba kwenye vilabu sasa. Wewe anakudhamini wewe. Wewe anakudhamini. Tumepanda mbegu mbovu. Mbegu hiyo ndio inakuja kutuhukumu sasa, umeelewa? Na ndio maana ligi imekuwa haina intensity aina yote. Kuna kocha timu ya 88 FC alishazungumza kwenye media zenu akasema ligi ya Tanzania haina intensity. Watu mkamchambua, watu wenye kumtukana akamtukana, lakini alikuwa na maana kwa sababu alicheza mechi moja na Dodoma Jiji, ile 88 FC walishinda goli 4-0. Walipocheza na klabu ya Simba, umeelewa, mguu wa shingo mguu wa roho. Na kwenye ile mechi ile wachezaji 7 first 11 7 waliwekwa benchi. Mimi narudia, ndio maana kwamba mimi ni jasusi. Nafanya vitu ambavyo nimefanya utafiti, umeelewa? Baada ya kucheza mechi na Dodoma wachezaji 7 first 11 waliachwa, akachezesha golikipa ambaye amesajiliwa na Dodoma Jiji, hata mechi moja hajacheza, watu wakala goli 4. Lakini mechi ya Simba mguu wa shingo mguu wa roho, tumepata goli kwa tabu dakika za mwishoni, penalti. Baadaye kocha wa 88 FC anasemaje? Ligi ya Tanzania haina intensity. Alikuwa anaficha tu. Yaani alichokuwa anazungumza sisi tuliosomea Cuba tunajua alikuwa anamaanisha kwamba mimi timu yangu mimi inapata ushindi na ni mwepesi. Timu yangu mimi tunacheza nje ya uwanja. Timu yangu mimi wao jamaa anatuachia, umeelewa? Na ndio maana tunasema tusiposema sisi watu wa klabu ya Simba, huu mpira unaingia shimoni pale. Lazima tuutetee mpira Tanzania kwa sababu tuna mamlaka ya kutetea mpira Tanzania. 1998 klabu ya Simba imecheza mechi na Chapungu Rangers Zimbabwe kwenye klabu bingwa. Tumemfunga 2-0, magoli anafunga Thomas Kipese, Uncle Tom, nani anamjua huyo? Tumeshinda pale. Chapungu ameshinda kuleta timu Dar es Salaam hapa. Kafu akaipiga faini milioni 20. Kipindi kile Fati serikali haitoi ruzuku. Fati wanajiendesha wenyewe kupitia labda hizi pesa za nani za FIFA. Kafu wanaidai Fati hela. Akaunti kipindi kile za vilabu ziko katika nani, ziko upande wa nani wa chama cha soka.
Kwenye akaunti ya nani ya Fati kuna milioni 20 ya Simba. Je, wasizitumie? Walikaa na viongozi wa klabu ya Simba, ikabidi ile hela itoke, ile itumiwe pale, Fati walipe ada yao, kwa sababu tungefutwa mpaka leo tusingekuwa tuko katika masuala ya mpira, tungekuwa tunacheza mpira wetu wa kwenye kichungu tu hapa humu ndani. Lakini tulipolipa klabu ya Simba, baada ndani ya mwezi mmoja na nusu hivi Fati walirudisha hela klabu ya Simba. Kwa hiyo kuna maana kwamba sisi tuliibeba Fati klabu ya Simba, tuna mamlaka ya kuzungumza kama uhuni unaofanyika kwa kipindi hichi, tuna mamlaka ya kuzungumza sisi viongozi, sisi watu wa Simba, kwa sababu sisi ndio tuna mandate ya kuzungumza na masuala ya mpira. Kwanza tuna certificate ya FIFA. Nani ana certificate ya FIFA? Ni klabu ya Simba peke yake. Imekuja AFCON 2027, nani kaileta? Waandishi wa habari, yani mtajua tu labda kwa sababu wamependa, si wamependa uwanja wa Benjamin Mkapa. Sio hivyo. Baada ya uzinduzi wa ile nani ile yale mashindano ambayo yani yalikuwa na Nebola ile Africa Football League, yani dunia nzima ilishuhudia pale, kina Arsene Wenger walikuwepo pale, yani dunia nzima yote ilikaa pale, na ndio maana klabu ya Simba ndio iliyotangaza, na ndio maana hata Motsepe akaona aibu kama nani Infantino yuko hapa, nimeshinda vipi kuleta mashindano hapa? Kwa hiyo klabu ya Simba ndio imetengeneza ni yani ndio role model wa mpira wa Tanzania. Asitokee mtu wa aina yote kuzungumza, aje na data hapa. Hiyo yote 98 Yanga kwa mara ya kwanza anaingia kwenye makundi ya klabu bingwa, na ndio maana tunaita 88 toka tumpata uhuru hajawa kupata pointi 9. Anacheza nani nani. Kama Fati wangekuwa wameondolewa na nani kwenye mashindano, yani kwenye chama cha soka kilikuwa kimeondolewa na CAF, Yanga asingeshiriki. Wakashiriki na vile vile, kwa sababu ndio maana kwamba hata kwenye mafanikio haya nyuma mwiko hawa klabu ya Simba ndio yani ndio imewabeba sana nyuma mwiko hapa, kwa sababu tuliwapa mpaka wachezaji kina Alphonse Modest, Shaban Ramadhani na Monja Rizeki, na hawa hawa kaandika historia, kwa sababu CAF kipindi kile walikuwa wanatoa goli moja shilingi milioni 1. Waandishi wa habari hamjui vitu kama hivyo, mnapelekea watu hawafahamu hata mpira Tanzania. CAF walikuwa wanatoa milioni 1 kila goli. Hawa ndugu zetu walipiga goli 23. CAF akafutilia mbali ile zawadi, mpaka leo haipo bana. Kuna zawadi ya nini? CAF anatoa zawadi ya magoli. Hawa hawa walipiga goli 23 hao. Kwa hiyo tunapozungumza hivyo, narejea kwenye kauli aliyozungumza Wallace Karia kusema kwamba yoyote atakayeharibu nani dabi ya Kariakoo sio kwamba tutamfungia, isipokuwa tutamtia jela. Nimefanya ziara, nimeenda Ukonga, gereza la Ukonga, Nasoro Mwinchui sijamuona. Nimekwenda Keko, gereza la Keko, Nasoro Mwinchui sijamuona. Nimekwenda Segerea, Nasoro Mwinchui sijamuona. Yuko wapi? Wallace Karia yuko wapi Nasoro Mwinchui? Simamia kauli yako, kwa sababu huu mpira unakwenda shimoni. Na vile vile tunaomba, si mashabiki wa mpira, tunaomba utupe ufafanuzi kile kikao mlichokaa kile kati ya BMT na Yanga na TFF kilijadili nini jambo hilo, au ndio madudu tunayoyaona safari hii hapa? Mechi ya Singida wachezaji wanafungiwa, ikija mechi ya Simba wanafunguliwa. Mechi ya JKT yani mchezaji anakaa tu pale, yani anamwacha depo yule anakwenda mkabi pale. Mechi ya Simba mguu wa shingo mguu wa roho. Mechi ya Dodoma mtu analala kabisa. Umeelewa? Mechi ya Singida Metacha Mnata anacheka, anafunga goli la tatu anacheka. Ah, jamaa wako vizuri. Mechi ya Simba na Singida, Metacha Mnata alikuwa anatoka golini anataka kwenda kupiga mpaka nani? Mpaka kwenye benchi la nani? Benchi la waamuzi wa akiba. Tunataka mpira utengenezwe, timu ipate ushindi wa halali. Hatutaki upangaji wa matokeo. Na ndio maana mimi naenda mbali zaidi kusema kwamba vipi TAKUKURU wanasubiri nini kuingia katika ligi yetu? Mbona Italy aliweza? Kama tunataka tufanye ligi yetu hiyo bora, tuige mfano wa Italy. Italy kina Gattuso wametoka kwenye nondo wale. Kina Paolo Maldini wametoka kwenye nondo wale. Juventus walifungiwa wale, wakanyang'anya mpaka pointi za nini za huko wanakokwenda kule. Nyie hamna habari. Lakini hapa watu wanachekeana chekeana tu hapa. Kamati ya masaa 72. Sasa nakuja kwenye kichekesho chenyewe kabisa kile. Kamati ya masaa 72 imetoa adhabu. Kwanza kwa upande wa Simba si na Yanga, mimi au nane nane mimi wala sitaki hata kuwazungumza sana, na wapaisha tu kwa sababu watu wenyewe hawajulikani wale. Imetoa adhabu kwa klabu ya Simba na yenyewe itoe hela. Wamemfungia Selemani Mwalimu Kwa mechi tatu. Ukienda ukikaa ukitafakari, unaona kwamba hata kwenye adhabu ya Selemani Mwalimu kama kuna kasoro ipo. Moja ya kasoro mnasema nyinyi kwamba mtu kakimpiga mtu kiwiko, mtu nani mchezaji mwenzenu, mechi tano. Inakuwaje kwa Selemani Mwalimu mechi tatu? Kama mliona adhabu kama nani, kama inafaa nani, inafaa apate adhabu ya mechi tano. Tumeona Alassane Kante kaenda kuchukua mpira tu kwa Feitoto akadondoka pale kafungiwa mechi tano. Tumemwona Jonathan Sowah kafungiwa mechi tano. Iweje kwa Selemani Mwalimu mechi tatu? Itakuwa ina make sense hapo. Umeelewa kwamba kwa nini hawa bodi ya ligi hivi wana uweledi wa kuangalia sheria za mpira, au wanakutana tu mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, bwana njoo kuna kikao, kuna posho, tuje kutoa adhabu. Unaenda kumfungia nani Mesia? Abdi Banda amechelewesha muda dakika 1.5 nilivyohesabu mimi hapa. Kwa sababu napenda kuwa na kusema haki. Unamwacha Didier Diarra akapoteza dakika 13. Didier Diarra yeye ni nani? Anacheza mbinguni? Au nyuma ya pazia kuna nani hapa? Tunataka nyuma ya pazia anayeharibu ligi ya Tanzania. Kuna nani hapa? Nyuma yake kuna nani? Uwezi umeshinda kumfungia Ibrahim Bacca. Ana matukio mabaya mengi tu. Na mimi huwa nasemaga yule sio mchezaji yule, yule ni mtu wa kale tu. Kwa sababu mpira una taratibu zake. Mpira lazima umlinde mtu, umeelewa? Unaacha kumfungia pale. Unaenda kumpa adhabu Duchu, unamwacha golikipa wa Dodoma Jiji alikuwa anachimbia ilizi. Azam amemvuta kabisa, tunamwona anachimbia ilizi kipindi cha kwanza na kipindi cha pili anatoa kile kitu pale. Kamati ya masaa 72. Nyie mnajitathmini. Ndio maana napenda kuomba kama hata TAKUKURU wajaribu kuwa wanaangalia hata viongozi wa kamati ya masaa 72. Kuna tatizo pale. Na TAKUKURU msisubiri mpaka watu wafe. Mbona tayari ipo tu. Kamati ya masaa 72 amesema goli la Selemani Mwalimu halali. Si unakamata, si unamdaka nani? Mpanga yule. Daka mpanga tia ndani kule. Ataeleza kapata bei gani. Mnakaa mpaka sisi kina Mwaipaya juu tutoke tuzungumze. Hii haikubaliki. Na ndio maana tunataka hiyo fair play katika ligi ya safari hii hapa. Iwe fair play. Hatuhitaji timu kubebwa. Jambo la ajabu limekuja jingine, Simba wamepangiwa mechi 6 mfululizo za ugenini toka dunia imeumbwa. Mimi toka napata akili na shuhudia ligi za mataifa mbalimbali kutoka Ulaya, kutoka wapi, sijaona kitendo kama hichi hapa. Nimekuja kukuta katika nchi ya Tanzania. Yaani ambao tayari Azam wanaionyesha ligi inaonekana nje, itakuwa vituko. Hawezi mdhamini wa aina yote kwa mambo kama haya. Mdhamini wa aina yote hawezi kuja kuwekeza katika ligi ya Tanzania kwa madudu kama haya. Na la mwisho kabisa, nawaambia viongozi wa klabu ya Simba, narudia tena, nawaambia viongozi wa klabu ya Simba wasilipe hata senti 5 katika hizi faini zilizopigwa hapa. Ile hela ile ipeleke.